Ameharibu uhusiano wetu na nchi jirani. Hebu vuvuzela, vuvuzela, vuvuzela tafadhalini. Hebu nyamazeni vuvuzela. Kuna jambo muhimu hapa. Sasa passport ya Kenya imekuwa ni kama ile karatasi ya kwenda kwa choo nayo. Huyu Ruto amepeana passport ya Kenya kwa mamluki wale ambao wanaharibu nchi yao Sudan, wanakuja wanapatiwa passport. Kabla upatiwe passport ya Kenya, inatakikana kwanza uwe umekaa Kenya miaka 7 na uonyeshe kwamba uwe ni mtu wa tabia nzuri. Alafu kwa sababu nabeba hiyo passport, hiyo ndio integrity ya nchi ya Kenya, inaonyesha Kenya is a sovereign state. Lakini Ruto anapeana huko kwa mamluki ambao walikuwa wakinunua nchi ya Sudan, ilikuwa inanunua majani chai yetu. Sasa wamekasirishwa na Ruto, wanasema hata mtu wa Kenya kuonekana Sudan ni hapo. Naonyeshe, nasikia kuna huyo mama anapatia watu maziwa, anasema wanyonye. Kuna mama mmoja hapa hajui kunyonyesha, huyo ako tayari, anaitwa Miano. Huyo anasimama na chama cha Wiper, lakini ako pamoja na wenzake wa DCP. Niliwaambia sisi tuko kitu kimoja. Nasikia upande huu ni Laikipia na upande huu ni Nyandarua. Lakini nawaomba kijana shujaa anaitwa Methu, Senator Methu, huyo kijana mtushikilie kabisa. Wengine wote walikimbia, wengine walihama, walikimbia wakamwacha Riggy G peke yake. Lakini huyo kijana mjukuu wa Mau Mau nadhani, kijana leo nimemwona amenyoa ndevu kidogo, za tumeenda kanisani. Lakini huyu ni mwanaume. Kumbukeni kesho ni tarehe ngapi kesho? Kesho ni tarehe 2. Kumbukeni shujaa kutoka Nyandarua North, JM Kariuki. Hiyo damu ya JM Kariuki nimeona kwa huyo kijana Methu. Kariuki aliuawa tarehe 2 mwezi wa 3, na hata ulikuja kuzika one of his widows, na kutoka pale Gilgil tunapigwa tear gas. Kijana huyu anashikilia ndugu yetu Riggy G. Watu wakionyesha ushupavu namna hiyo, na sisi viongozi wa taifa tutawashikilia, hata tuwapatia wasichana wengine huko Ukambani. Si namna hiyo?
Asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Very briefly, my brother, the Honorable JB Muturi, aseme kwa kifupi.
Hai, ai, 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 Mairo Yonya oye! Harambee! Hey, Mairo Inya, hapa ni one term. Tumeamua Kasongo anaenda one term. Alafu ukimaliza tukimweka nyumbani, tunarokota yeye, tumpeleke kortini, ile mali ameiba yote ya wananchi turudishie nyinyi. Ni kweli? Hebu nione kwa kidole moja, one term, one term, one term, one term, one term. Harambee! Sorry, kwa sababu tumekubaliana hayo, mimi nataka tu kusema jambo moja ambalo nataka kumwambia William Ruto. William Ruto, hatuwezi kama nchi kuwa tunangojea watu kutoka Amerika watuambiage ni wakora gani umepatia passport. Na kwa sababu William Ruto ameambia watu wa Kenya kwamba he is a consumer of raw information. William Ruto, we hold you criminally responsible for violating the integrity of this country by issuing passports to criminals from Sudan. Kwa hivyo uchunge, tarehe 10 tukikupeleka nyumbani, hata kortini tutakupeleka ujibu haya mashtaki. Harambee! Thank you very much, my brother.
Asante. Our cousin from the land of Abagusii, Dr. Fred Okengo Matiang'i.
Harambee! Harambee! Eti nyinyi hapa mnasemaje? Eti namna gani? Kazi yetu karibu imeisha sasa. Wananchi tumekuja hapa siku ya leo Kwa sababu tunataka kuwaeleza wazi hawa wenzetu ambao wako kwa serikali